Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Nicole. Mange Kimambi bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ya Nicole kuweza kushindwa kulipa au kutoa dhamana ya pesa au mali yoyote isiyohamishika yenye thamani ya milioni 46. Kwa hivyo baada ya kuwa ameshindwa akarudishwa mahabusu kwa ajili ya kuendelea na kesi yake. Sasa kuna watu ambao wamejitokeza na kudai kwamba wako tayari kumchangia hiyo pesa Nicole aweze kutoka aweze kupata dhamana ya kuachiwa huru. Unaona bwana, huku akiwa anaendelea kuendesha kesi yake. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuwavaa hawa watu ambao wanataka kumchangia Nicole hiyo pesa milioni 40 na kitu ili aweze kuachiwa aweze kutoa kama dhamana yake. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba hivi hao wanaotaka kumchangia Nicole hiyo hela ya dhamana, hivi mna utu nyie kweli? Yani instead of kuwachangia wanyonge waliotapeliwa, mnataka kumchangia aliyewatapeli. Hivi mna akili kweli nyie? Yani instead ya kuwachangia wanyonge waliotapeliwa, mnataka kumchangia aliyewatapeli. Hivi mna akili kweli nyie? Huyu sikutwa alikuwa anajisifia ana mashamba, sijui majumba, ila leo hana hata moja ya mali isiyohamishika. Ndo hii tunawaambia kila siku kuwa msiamini maisha ya watu maarufu mitandaoni. Na hapa najiingiza na mimi mwenyewe. Ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Yawezekana unatuadimaya kwamba unawezekana unamwadimaya mtu ambaye umemzidi kila kitu kasoro maarufu tu. Ila maisha bwana, haya leo mibaba yake yote haionekani. Kweli kakosekana mubaba wake mmoja wa kumpa milioni 40. Sasa lile kalio lote la kazi gani kama huna hata milioni 43 bank? Ndugu zangu, tukaeni na flat screen zetu. Kumbe hakuna tofauti yoyote kwenye bank account kati ya flat screen na msambwanda. Anyways, point is, kama kuna michango ya kufanywa kwenye hii kesi ya Tabu Mbaga, ni michango ya waliotapeliwa ndo ifanyike. Huyu anyedebe kwanza. Huo ni ushauri wa Mange Kimambi kwa watu ambao wanataka kumchangia Nicole ili aweze kupata dhamana. Yakasa kwamba Watanzania bwana, hata uambieje kuhusu hizi michongo hawasikii kabisa. Kwa sababu kwamba kweli hakuna haja ya sajari kama ndo hivi, tubaki tu na mijusi yetu tu. Anasema kwamba mtu unajambia Kenya hata kiwanja huna. Woi, sasa wai niipe shida miguu yangu. Yakasa pia kwamba sasa alikuwa anatuchambia nini kama hata milioni 50 hana? Na kwa nini anaenda Nigeria kuliozesha kalio lake kama hawampi hela nzuri? Anasema mimi nachoka jamani. Kwa sababu kwamba tembo amuokoe, akitoka watalipana kijeshi. Yakasema pia kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Hapo nasimama na wewe Mange Kimambi, na mimi nilijuaga kuwa huyu ni bilionea. Yakasema pia kwamba akuze pochi zake, kwamba akauze pochi zake zile za milioni 10 10, hata 8 hivi. Yakasema pia kwamba akauze nywele zile ambazo aga anasema ni za mamilioni ya pesa au ni feki. Nani achange? Huwa kwamba huwa anatukana kwenye komenti zake akiambiwa na watu kula raha. Ila ukiumwa usiseme tukuchangie. Anatukana kwelikweli, eti huu utamchangia marehemu baba yako, sila sio mimi, nina hela zangu, leo kiko wapi? Kwa sababu kwamba aongezewe kosa la kudanganya raia kuwa na pesa. Yakasa kwamba yani Mange Kimambi bwana, ugombane naye lisikukute jambo. Shikamoo dada mkubwa. Kwa sababu kwamba kwa siku natembea na milioni 3 kwenye pochi, milioni 46 imekuwa historia. Yakasa pia kwamba faida ya kalio lake liko wapi jamani?
Kwa sababu kwamba ana pochi zake kule ndani za Versace, Gucci na ile Mercedes ya pink. Anasema viatu alinunua milioni 5, ana mashamba ya mchele anauza. Anasema kwamba auze alipe madeni ya watu. Watanzania ni mazuzu kwelikweli. Alafu unakuta aliyetapeliwa ndio anataka achange tena kumtoa huyu aliyewatapeli. So sad. Huyu akasema pia kwamba alisema analima mpunga na mchele pia. Akasema kwamba da ise hapa duniani bwana, jifunze kuishi maisha halisia, maana feki huwa yanaumbua vibaya sana. Leo hii Nicole hajui hata anzie wapi, huwezi amini mpaka mashamba yake ya zabibu yamemsaliti. Huyu akaja akasema kwamba mke wa kiongozi mkubwa Afrika imekuwaje tena? Huyu akasema pia kwamba haki wa Tanzania bwana, hatunaga utu. Wasakwambira sisi bwana. Kwa hiyo wahuni walikuwa wanafukunyua bure. Kapata tatizo wamezamia kusikojulikana. Yakasema pia kwamba lifungwe milele daima nyuma mwiko. Anasema kwamba miaka 3 sasa kwamba ameniblock Insta sababu ya kumwambia ukweli. Tapeli, Mungu amjali afungwe hata miaka 10 ajifunze. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba Tanzania ndo nchi pekee alo kwamba Tanzania ndo nchi pekee alodhulumu kwamba anahamisishwa jamani, kuchangiwa hapa labda alikuwa anamaanisha kwamba sijui anafanyaje, anapendelewa kuchangiwa. Kwa sababu kwamba ila pale kwa Gladness Welfare kuna mama hana macho wala mdomo alitangaza achangiwe, watu wame mute. Ina maana Maimartha hakuiona posti na umbea wake wote hadi anahamasisha wasanii wamchangie huyu mdhulumaji. Anasema kwamba hajui waro dhurumiwa walikuwa na matarajio na ndoto kama za Nicole kuwa tajiri. Anasema kweli maskini hana rafiki.